Ya silaha. Na mimi jioni ya leo nakwenda kuziachilia kwako baadhi ya hizi silaha. Anasema hivi: asimameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza ambayo hii si ya ulimwengu wa mwili, ni ya ulimwengu wa roho. Ukienda mwilini haitaonekana, sababu ukija mwilini utajikagua kiunoni mwako, utaona tu ni sketi, utaona tu ni suruali, hapana chochote.
Yes.
Lakini hii kweli inayofungwa viunoni. Sio sawa? Anza kunota hivyo vitu, tunakwenda kuomba. Anza kunota hivyo vitu. Kwamba silaha hii ambayo anasema vaeni kweli viunoni, manake ina kazi kubwa ulimwengu wa roho. Manake unapoenda kwenye mapambano, shetani anaangalia anakuta kiunoni mwako umeivaa na umeifunga vizuri, umeikaza vizuri ile kweli kwenye kiuno chako, alafu unatembea kishujaa, kiuno chako kimefungwa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kimefungwa kama mkanda wa ile kweli, ukitembea huna wasiwasi. Jambo la kwanza anasema mkiwa mmefunga ile kweli kiunoni mwenu. Lakini akaendelea akasema viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Dirii ya nini? Ya haki kifuani. Tunapozungumza dirii ya haki ambayo inafungwa, inavaliwa kuanzia wapi? Vifuani. Ni aina ya vazi la chuma ambalo wapambanaji wa zamani na hata sasa walikuwa wanalivaa. Lile vazi la chuma linaziba kifua na tumbo. Yaani lile vazi la chuma analivaa, lakini hapa kwenye kifua linaziba kifua, linaziba na nini? Na tumbo. Ni vazi la chuma ambalo kama mkuki ukirushwa, ikitokea adui amerusha mkuki, badala ya kwamba mkuki ule uingie moja kwa moja kwenye tumbo la kwako, unaitua kwenye chuma. Kwa hiyo vitu vya ndani, tumbo lako linabaki kuwa salama. Hata akirusha kwenye kifua, maana kifua kinabaki kuwa salama kwa sababu umevaa vazi la chuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukivaa hilo vitani, wakirusha mshale kwako,